Mambo vipi Tanzania, karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na nikujuze tu kwamba hii ni sehemu ambayo unapata taarifa pamoja na stori mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea kila kona ya Afrika, lakini kila kona ya dunia, na matukio haya yanakuwa yanahusu vitu vingi sana. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa, na ujiweke kwenye nafasi ambayo itakuwa inakufanya wewe uwe moja kati ya watu ambao wataenjoy na wataweza kupata vitu mbalimbali ambavyo tunaviweka hapa Bongo Fasta. Sasa Jumapili ya leo imeanza vizuri sana, na kama ilivyo kawaida watu ambao ni Wakristo wako makanisani na mambo ya ibada yanaendelea. Lakini moja kati ya surprise ambazo zimewashtua watu na kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana washtuke ni kuhusiana na msanii Dudu Baya aka Konki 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 Master kuonekana akiwa kanisani na anadaiwa kwamba ameokoka. Kulikuwa na clip ambayo inasambaa sasa hivi ambayo imeshutiwa kwenye kipindi cha TV ambacho TV hiyo inamilikiwa na kanisa la Arise and Shine lililopo Dar es Salaam maeneo ya Mwenge. Na kwenye video hiyo Dudu Baya alionekana akiwa madhabahuni akiwa pamoja na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo ambaye anafahamika kwa jina la Boniface Mwamposa aka Bulldozer kama wengi wanavyopenda kumuita, na alikuwa akizungumzia kuhusiana na jinsi gani ambavyo Dudu Baya anaweza kaishawishi jamii au akanaweza kabadilika na kuwafanya watu waokoke na vitu kama hivyo.
To help them.
Sema amen.
Amen.
Ibada itakayowasaidia wote wanahitaji Mungu nao,
A service that will help them. They need God as well.
kwa sababu hawa wasipokuwa na mchungaji wa kuwasaidia wataenda kwa waganga wa kienyeji, watatafuta misaada kwa wachawi, lakini wakikaa kwenye ibada, hata kama ataimba kitu ambacho kinaonekana kwenye jamii sio sawa, utaambia njoo.
Them, if they don't have a pastor, they will go to the witch doctor. They'll look for help from the witches. But if they stay in the service, even if they sing something, and you
Anayeweza kushauri ni kiongozi wa kiroho.
whoever can advise them is a spiritual leader.
Sema amen.
Amen.
Wacheza mpira nitawaombea miguu yao wacheze mpira.
I'll pray for their legs to play football.
Wasanii watakaa kwenye line nao wa kimungu. Sema amen.
The artists will stay in the line of God.
Wote Yesu anawataka.
All of them, God, Jesus wants them.
Sema amen.
Amen.
Na kama kanisa likiwatupa wataenda kwa waganga wa kienyeji.
If the church throws them, they'll go to the witch doctors.
Sasa bora waende wapi?
Where should they go? Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa hiyo kuja kwake jana nimemwombea, na sasa anasema yeye ni kiumbe kipya.
Today I pray for
Kwa hiyo story hiyo ya kuokoka kwa Dudu Baya imekuja ghafla sana. Watu wengi wameshangaa sana kwa sababu hawakuamini kwamba Dudu Baya anaweza kaingia kwenye sehemu kama hizo, na watu hawakutarajia kama watakiona kitu kama hicho siku ya leo, lakini kimeshatokea. Kwa hiyo tunatarajia tuone kwamba Dudu Baya mwenyewe ataandika nini kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameokoka au kulikuwa na shughuli gani ambayo aliifuata pale kanisani Arise and Shine Mwenge, na alikuwa anaongea nini na Boniface Mwamposa aka Bulldozer. Na hii si mara ya kwanza kwa mtu maarufu kuonekana kanisani au mtu maarufu kujihusisha na masuala ya kanisa. Tuliwaona kina Wema Sepetu walienda kwenye kanisa hilo hilo, wakina Diana Kimari ambao ni mwigizaji yule alikuwepo kwenye kanisa hilo hilo. Kwa hiyo inawezekana wasanii huwa wanapenda sana kwenda pale, lakini bado haijajulikana ajenda kuu ni nini wanakifata pale au wanaongea nini na bwana Bulldozer aka Boniface Mwamposa. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, na sisi kama Bongo Fasta tumeandaa kabisa wakati wa kuweza kutafuta kwa kina hii taarifa ili tuweze kukujuza kwamba nini kinaendelea kati ya Dudu Baya pamoja na kanisa la Bulldozer aka Boniface Mwamposa. Je, ameokoka au alikwenda tu kusalimia au amejisikia tu kwenda ibadani au ndo anasali pale? Kwa hiyo tutakuletea majibu hapa hapo Bongo Fasta, lakini kwa sasa hivi endelea kuenjoy video ambazo zipo, lakini pia subscribe Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya notification on ili uweze kupata taarifa. Lakini pia maoni yako ni msingi sana. Kwenye sehemu ya comment hapo unaweza ukaacha maoni yako yoyote yale.